Amen. Mungu ni mwema na ninajisikia kabisa ndani yangu kukwambia jambo hili ya kwamba maombi hayajawahi kumdisappoint mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi mara zote, mtu anayeomba, mtu anayemtafuta Mungu kwa bidii, kwa juhudi zote, mtu anayemtafuta Mungu kwa kuomba, mara zote maombi hayajawahi kumdisappoint. Maombi ni moja kati ya rafiki wa kweli sana ambaye anaweza akatengeneza mahusiano yako kati yako wewe pamoja na Mungu. Maombi ni rafiki wa kweli sana ambaye anaweza akakurahisishia maisha yako. Maombi ni rafiki wa kweli sana ambaye haupaswi kumwacha mbali. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana mzigo wa kuomba, mtu yoyote ambaye ana shauku ya kuomba, mtu yoyote ambaye ana nia ya kuomba, na haishi tu kubaki na nia ama kubaki na shauku, lakini yule mtu ambaye huwa anachukua hatua ni mtu ambaye maisha yake lazima yatakuwa yanapanda, ni mtu ambaye maisha yake lazima yatakuwa yanaongezeka kwa namna fulani, lazima yanaongezeka. We ni shahidi, nakwambia ukweli, ukiona kuna mahali unakwama, kuna hatua unashindwa kuzipiga, manake kuna mahali eneo lako la maombi limekwama, kwa sababu maombi ndo njia pekee ambayo pia inafungua milango. Maombi ndo njia pekee ambayo inakuonyesha njia. Maombi ndo njia pekee ambayo inaweka vitu kuwa wazi kwenye maisha yako, manake hautaendelea kutembea kimafumbo, hautaendelea kutembea kama kipofu. Unapokuwa mtu wa maombi, kuna nuru inaingia ndani yako, na ile nuru ndo inang'aa kwenye hatua zako. Unajikuta unaongozwa, hatua zako zinaongozwa na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa maombi, umekibeba kitu kikubwa ndani yako. Mimi nataka niwasaidie wale watu ambao wamedhamiria kabisa ndani ya mwezi huu na kwa majira haya, wanasema mtumishi, we want to pray, tunataka tuombe, tunataka tuombe. Na ninajisikia kabisa ndani yangu ya kwamba kuna wenzetu humu ndani, nisikilize vizuri, kuna wenzetu humu ndani ambao kuna kitu kikubwa sana kimeandaliwa kwa mwaka mpya. Nakwambia ukweli, mwaka mpya kwao hautakuwa wa kawaida. Huenda miaka mingine imekuwa ya kawaida, lakini nalitoa hili tangazo na Mungu ni shahidi, Yesu Kristo ni shahidi, na Roho Mtakatifu ni shahidi ya kwamba kuna watu ambao mwaka mpya unaingia hawatakuwa kawaida, hawatakuwa wa kawaida, maisha yao hayatabaki kawaida. Kuna kitu kinaenda kubadilika kwenye maisha yao. Mungu anaenda kuwainua kwa kitu cha ajabu sana. Mungu anaenda kuwapandisha kwa jambo la ajabu sana, na maisha yao yanabadilika totally. Maisha yao yanabadilika totally. Mimi sijui kama nazungumza na wewe, sijui kama ndo wewe ambaye umekusudiwa na Mungu, lakini yule mtu ambaye ataweka nia ya kumtafuta Mungu. Natamani nikupitishe kwenye maandiko kabla sijakamilisha na hii kitu ambayo Roho Mtakatifu ameweka kabisa ndani yangu. Ukisoma na mimi kitabu cha Yeremia 29:12 na 13, neno la Mungu linasema hivi: hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtanitafuta na kunipata mtakaponitafuta kwa moyo wote. Manake yule mwenye nia ya kumtafuta Mungu, Mungu anasema nitaonekana kwako, mimi nitakuwa wazi kwako, sitajificha. Neno la Mungu kwenye Isaya 43:4 anasema kwa kuwa umekuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nenda kaangalie Zaburi 107 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Sasa maandiko ni mengi na sina muda wa kuyataja yote hapa, lakini kitu ambacho nataka nikuonyeshe ni kwamba kuna watu ambao tena wapo katikati yetu. Kuna watu ambao mwaka unapinduka na maisha yao yanabadilika 100% kabisa, na kuthibitishia hili. Huyu Mungu ambaye tumekuwa tukimuomba mara zote madhabahuni, huyu Mungu ambaye tumekuwa tukimtafuta mara zote madhabahuni, sio sanamu, sio sanamu, sio Mungu ambaye hawezi kutenda. Huyu ni Mungu ambaye anatenda. Nataka nikwambie kitu kimoja, maombi ambayo tunayaomba kila siku saa 9 usiku, tunamuomba yule yule Mungu ambaye alimlinda Daniel kwenye tundu la simba. Maombi ambayo tunayaomba kila siku usiku saa 9 ndo maombi ambayo tunayaomba kwa yule Mungu ambaye aliwasaidia kina Meshach, Shadrach na Abednego wakati wametupwa kwenye tanuru la moto. Mungu akaamua kuwapia mwenyewe. Wametupwa watatu lakini wanaonekana wanne ndani. Nataka nikwambie hautabaki peke yako kwenye mazingira yoyote ambayo unayapita. Nataka nikwambie wako malaika ambao wanatembea na wewe, yuko Roho Mtakatifu juu yako na anakuongoza. Maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Kuna kitu kinaenda kubadilika. Kuwa mwaminifu kwenye maombi. Kuna kitu kinaenda kubadilika. Endelea kumtafuta Mungu kwenye maombi. Kuna kitu riko shataya, kuna kitu kinaenda kubadilika kwenye maisha yako. Na hii ndio kitu ambayo naweza tu nikakupromise, ndio kitu ambayo naweza tu nikakuahidi, kwa sababu tayari Mungu ameshaweka hii kitu wazi. Mungu ameshaachilia kwenye madhabahu yake ya kwamba kuna watu ambao wanaenda kuinuliwa maisha yao. Kuna watu ambao umedharaulika kwa muda mrefu, huenda umechukuliwa poa, umekuwa mtu wa kawaida kwa muda mrefu, lakini nataka nikwambie maisha yako yanaenda kubadilika by 2025. Mimi sijui mwaka umebeba nini, lakini kitu ninachokijua ni kwamba baraka zako ziko mikononi mwa Bwana na Bwana anaenda kuachilia kwenye maisha yako. Sijui utakuwa mwaka wenye habari gani, sijui utakuwa mwaka wenye story gani, sijui utakuwa mwaka uliobeba mambo gani, lakini kitu ambacho natambua ya kwamba kuna watu ndani ya madhabahu ya siri za Biblia ambao Mungu amekusudia maisha yao yabadilike. Na nataka nikwambie kitu kimoja, maisha yako yanavyobadilika ndo watu wengi watamjua Mungu wako ambao umekuwa ukimuomba mara zote. Wakati mwingine wao wanaendelea kulala, wewe unaamka kusali. Wakati mwingine wao wanaendelea na Kazi zao, wewe unaenda ibadani. Wakati mwingine wao wanacheza na mitandao ya kijamii, wewe unasoma Biblia. Nataka nikwambie, unaenda kuvuna ulichokipanda, unaenda kukivuna. Umemtafuta Mungu kwa muda mrefu sana, umemtafuta na kumlilia kwa muda mrefu. Neno la Bwana liko wazi, neno la Bwana liko wazi. Biblia inatuambia wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya kwenye shida zao. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, 0758 70 8804. Hii ni namba ambayo unaweza ukapiga simu, ukatuma message, tukaendelea kuwasiliana kwa uzuri kabisa, kwa sababu kuna kitu nataka niendelee kukipanda kwako. Wakati unaomba usisahau imani, na unapokuwa na imani usisahau matendo, kwa sababu hivi vitu vyote vitatu ukiviweka kwenye package moja ndani ya mwezi huu, nataka nikwambie mwaka kwako utapinduka vizuri. Unaenda kutembea, watu wanakuona ni kama bado upo kwenye giza, lakini wewe unaiona kesho yako, kwa hiyo haukati tamaa. Watu wanakuona ni kama bado upo kwenye dhiki, lakini wewe haukati tamaa kwa sababu unaiona kesho yako. Nataka nikwambie, endelea kutazama nuru ambayo iko mbele yako, kwa sababu wako malaika ambao tayari wameshatumwa na wametangulia mbele yako kwa ajili ya kusawazisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna sababu ya kuiogopa kesho yako tena. Hauna sababu ya kuogopa mwisho wa mwaka tena. Hauna sababu ya kuogopa mwaka mpya tena, kwa sababu neno la Bwana limeshakuja na limeachiliwa ya kwamba huyu ndo Mungu ambaye tunamtumikia na ndo Mungu ambaye tunamtegemea. Anakwenda kubadilisha historia za maisha ya watu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Haya maombi ambayo tunaendelea kuyaomba saa 9 usiku kila siku ni maombi ambayo yanakwenda kuinua watu. Tegemea na tarajia matokeo makubwa sana ya kiroho na kimwili. Mungu anakwenda kuinua maisha yako ya kiroho na Mungu anakwenda kuinua maisha yako ya kimwili, kwa sababu maisha yako ya kiroho yatakapoinuka, maisha yako ya kimwili hayatabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha yako ya kiroho yakiinuka, lazima yanabeba na maisha yako ya kimwili. Unajikuta unafanikiwa rohoni, unafanikiwa mwilini. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? So mwaka mpya unakuja, tunaelewa kabisa, na kuna vitu vipya vinakuja kwenye maisha yako, na kama hili ni neno lako, basi hakikisha unalipokea kwa jina la Yesu. Just receive, lipokee kwa imani, lipokee kwa imani. Neno la Mungu linachanganywa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikamilishe na wewe kwenye hili andiko. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 2, neno la Mungu linasema hivi: maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Manake neno linaweza lisifae lisipochanganywa na imani. Ndio nataka nikuonyeshe umuhimu wa imani. Kuna mtu anaelewa umuhimu wa imani? Zinaweza zikaja ahadi nyingi sana za Mungu kwenye maisha yako, lakini unazipokeaje? Wenzako tunapokea kwa imani. Ibrahimu alipokea kwa imani, Sara alipokea kwa imani, watumishi mbalimbali wa Mungu wamepokea kwa imani. Manake neno la Bwana linapokuja, hakikisha una apply imani, ndio utaona na litathibitika kwenye maisha yako. Bwana Yesu atubariki sana. Kuna kitabu ambacho kitakusaidia sana, kitabu cha maombi, na nimejaribu kuweka vitu vya muhimu sana ndani yake, vitu vya muhimu. Na nataka nikwambie, Roho Mtakatifu wakati ananifundisha haya maelekezo, ananipa haya maelekezo, kuna vitu vya muhimu sana nimeviachilia humo ndani ambavyo na uhakika utakavyovisoma tu na utakapovisoma maisha yako ya maombi yatabadilika. Yaani kama Roho Mtakatifu alinibadilisha mimi kwa kunipa haya mafunuo, na kwa kiasi fulani nimeachilia kwako kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu ameruhusu. Nataka nikwambie, niliyebadilika mimi na wewe utabadilika vile vile. Kuna uzito ambao utaupokea wa maombi. Kuna kitu kipya utaona maombi yalivyo na thamani kwenye maisha yako, kwa sababu there is no way ukapata msaada pasipo maombi. Maombi ni kitu cha muhimu sana. Maombi ni activity ya muhimu sana. Kwa hiyo zingatia sana hili jambo na utamuona Mungu kwenye maisha yako. Unanielewa ninachokizungumza? Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Maelekezo kuhusu kupata kitabu, kila kitu kimeandikwa hapo. Nadhani unaweza ukaanza tu ku pre-order, wakati pia kinaendelea kukamilishwa zaidi na zaidi na kuboreshwa zaidi. Basi rasmi kitakapoanza kupatikana, tutaona namna gani tunaendelea kukisambaza ili watu wote tuweze kupata. Na nataka nikwambie ya kwamba kitapatikana popote pale ambapo utakuwepo, kitabu kitapatikana. Tumeelewana vizuri. Mungu anakusudia kubadilisha maisha yako. Mungu anakusudia kukuinua. Kuna wenzetu humu ndani, narudia tena hii kauli, kuna wenzetu ndani ya madhabahu ya siri za Biblia, ndani ya mwaka mpya 2025 hautakuwa miaka kama iliyopita. Huu mwaka unaokuja kuna mambo mapya yanaenda kutokea kwenye maisha yako. Utakuwa tofauti kabisa na miaka iliyopita. Mungu anaenda kuinua maisha yako. Mungu anaenda kubariki maisha yako. Mungu anaenda kukutetea. Mungu anaenda kukupigania. Mungu anaenda kukuwezesha. Ni kweli unaonekana dhaifu, ni kweli na udhaifu wako unabebwa labda na kutokuwa na elimu na muonekano wako na familia yako, background yako, maelezo yanaweza kuwa mengi sana, lakini Mungu anavitumia vilivyo vidhaifu kuwaaibisha wenye nguvu. Nataka nikwambie kitu kimoja, pamoja na udhaifu ulionao, pamoja na mapungufu ulionayo, lakini haimzuii Mungu kutenda kwenye maisha yako. Kuna kitu Mungu anaenda kukitenda kwenye maisha yako. Wale ambao walikuwa wanajitamba, wanajiona wana kila kitu, watabaki wanashangaa, huyu kawezaje? Huyu kafanikiwaje? Imekuwaje katupita? Imekuwaje kafungua biashara? Imekuwaje karudi shule kafaulu? Imekuwaje kaingia Kwenye ndoa watajiuliza mambo mengi, imekuwaje kaamka amepona, imekuwaje, what happened? Alafu sasa ule muujiza ndio utakaomtangaza Mungu. Mungu anapenda sana kutangazwa kwa matendo makuu. Kwa hiyo kitu atakachokitenda kwako ndio kitu ambacho kinaenda kulitangaza jina lake. Bwana Yesu atubariki. Usikose kwenye ibada saa 9 kamili za usiku. Tunakuwa hapa hapa kwenye YouTube channel ya Siri za Biblia. Usisahau kusubscribe, itakuwa rahisi sana tunapokuwa tunaweka mahubiri, mafundisho na maombi pia yanakuwa yanakufikia kwa wakati sahihi. Pastor Innocent Mashauri, Maarifa ya Kimungu, Madhabahu ya Siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana